Hali gani mwanamichezo wa Jukwaa La Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Ni rasmi sasa, viwango vipya vya FIFA vipo kama vifuatavyo: namba 1 Argentina, namba 2 Ufaransa, namba 3 Ubelgiji, namba 4 Uingereza, namba 5 Brazil, namba 6 Ureno, namba 7 Uholanzi, namba 8 Hispania, namba 9 Italia na namba 10 Croatia. Kocha Xavi akimwongelea Raphinha anasema anavutia kiuchezaji, ni mchezaji mzuri. Kama ukimtazama namna anavyoshambulia, siku zote amekuwa akijaribu kuwa bora. Ninapenda hulka yake na anatusaidia kwa mengi. Mkongwe Rafael van der Vaart akimwongelea Haaland mchezo wake wa kwanza na Real Madrid anasema Erling Haaland anakuwa na uchezaji mbaya sana kama hajafunga goli na anakuwa hana maana kabisa uwanjani. Naweza kumpata mchezaji wa kawaida sana asipofunga goli. Kuna muda hata wachezaji wenzake walikuwa hawamwangalii, alikuwa na uchezaji mbaya sana uwanjani. Beki wa kushoto wa Manchester United Tyrell Malacia amerejea katika mazoezi mepesi na alisafiri na mtaalamu wake kwenda Barcelona na nyumbani kwao Uholanzi mpaka atakapokuwa timamu kujiunga na timu. Huku Ten Hag akiamini umuhimu wa Malacia, angekuwepo angesaidia kupunguza tatizo la United kuteseka upande wa kushoto. Na mkongwe wa Barcelona Stoichkov akimwongelea Dembele uondokaji wake Camp Nou na alivyoshangilia kule Paris baada ya kuifunga klabu yake hiyo ya zamani, anasema mwaka 2022 winga Ousmane Dembele katika kipindi cha miaka 4 na nusu alicheza michezo 20 tu akimaliza mchezo. Enzi zangu zile mchezaji wa namna hiyo angekuwa mtu wa kunisafishia viatu vyangu. Michezo 108 ilimpita kutokana na majeraha, huku akinunuliwa kwa ada ya paundi milioni 140. Wachezaji wengi wa kigeni ambao wamewahi kupitia katika hii klabu wanaelewa nini Barca inamaanisha. Huwezi kufanya vile. Uongozi wa Manchester United kuwaachia wachezaji 12 wa kikosi cha kwanza waondoke Old Trafford baada ya msimu huu. Sancho, Forson, Fernandes, Hannibal, Van de Beek, Pellistri, Greenwood, John Evans, Antonio Martial, Heaton na Williams. Wanahisa wa ligi kuu walikutana na kukubaliana kuanzisha teknolojia mpya ya kushughulikia matukio ya mchezaji kuzidi kwa vifaa maalum, yani semi automated offside technology. Na mfumo huo mpya utaanza kutumika kwa mara ya kwanza kwenye Premier League msimu ujao. Taarifa hiyo kimaelezo ilisema teknolojia hiyo itatoa msaada wa haraka na uthabiti wa mstari wa kuotea, yani offside line, ambapo ni kushughulika kuonyesha ile alama mchezaji kuotea. Pia itatoa michoro ya ubora mkubwa kwa matangazo ili kuhakikisha inaongeza ubora kwa mashabiki wa ndani ya uwanja na wale kwenye runinga. Manchester City imemtaja Jeremy Frimpong kama mbadala wao mkuu kwa Kyle Walker. Arsenal kuingia vitani na Manchester United kumwania kiungo wa Wolves Joao Gomes. Mkongwe na mchambuzi wa michezo hivi sasa Thierry Henry akimwongea Foden anasema kile ninachoweza kusema kuhusu Foden mwaka huu ni kwamba pale Haaland au Kevin De Bruyne wanapokuwa majeruhi amekuwa msaada mkubwa kwa timu kutokana na kuiweka mabegani kwa kufunga magoli muhimu. Sasa hivi tunaweza anza kuongelea swala la kiwango cha dunia world class, kwa sababu unaibeba timu yako basi unastahili hicho cheo. Je, Bayer Leverkusen inaweza kupewa kombe la dhahabu Golden Meisterschale kama watakwenda msimu mzima bila kupoteza mchezo wa ligi kuu Bundesliga? Uongozi wa Ujerumani DFL bado haujalifungia mlango swala hilo kulingana na mtandao wa Bild. Kingine ni kwamba hakuna timu iliyowahi kwenda msimu mzima wa Bundesliga bila kupoteza kwenye historia. Vijana wa Alonso wakifanikiwa hilo wataungana na timu kama Arsenal na Celtic.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.